Haya, Adventurers, tupee. Hapo choristers watupee. Mmoja wenu atupee uchaguzi.
Number 6.
160.
160. Song number 100 na
Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za gonga. Wataka 160. Si ndio?
Ni
Watakatifu kesheni, watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za gonga, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana yuaja. Yesu Mfalme yuaja sote. Piga mbiu, tangazeni habari za ukombozi ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya msamaha. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Falme nyingi za sababu tangaza neema yake kabla ya Yesu Mfalme yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu, Kristo anaharakisha. Unabii unatimiza. Yesu Mfalme yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, Yeyote ni atakaye, sing. Alisikiaye aliye yote sana litangae wajue wote duniani kote neno wapate atakaye na aje ni atakaye, ni atakaye, Bwana atabara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje. Alikiriaye Yesu asema, asikawe aje ima mapema. Ndimi njia, kweli, ndimi uzima, atakaye na aje. Ni atakaye, ni atakaye, Bwana atabara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje. Atakaye aje ndiyo ahadi, atakaye hiyo haitarudi, atakaye lake ni la ahadi, atakaye na aje. Ni atakaye, ni atakaye, Bwana atabara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje.
119, 119, 119. Yesu anasema alilipa Yesu, sing.
Yesu kesha ukaombe na uje mwanangu, alilipa bei na wibanaye dhambi ilitiwa aliondoa. Bwana, nimeona uwezo wako tu alilipa bei na wibanaye dhambi ilitiwa aliondoa. Sina kitu chema kudai neema hivi.
Stand. We are going to sing our national anthem in English, verse 1. O God of all creation,
Bless this our land, our nation.
Drop. Adventurous song. We are adventurers.
At home, at school and church, we are adventurers. We are learning every day to be honest, kind and true, to be like Jesus through and through. We are adventurers.
Drop. Adventurous love. Adventurous pledge.
Because Jesus loves me, I will always do my best.
Adventurous pledge.
Because Jesus loves me, I will always do my best.
Adventurous love.
Be obedient, be pure, be true, be kind, be respectful, be attentive, be helpful, be cheerful, be joyful, be reverent.
Sifu Mungu wa Kristo. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amin.
Naomba Baba, tumekuleta katika kanisa hili la Undugu ili tukutukuze na tuinue jina lako. Masaa haya tunaikabidhi mkononi mwako, tutumie jinsi upendavyo na vipindi vyote viende kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu ambaye ni Bwana Mkombozi wetu.
After
Shukuru Mungu kwa sababu walimu wanafanya kazi nzuri, na kwa hiyo kazi yote iwe inamtukuza Mungu, isiwe inamtukuza binadamu. Naomba, inawezekana kuna wenzetu ambao wakati mzee alikuwa anakaribisha walikuwa hawajafika. Inawezekana walikuwa bado hawajafika. Kunaye mmoja ambaye amekuja nyuma.
Jambo. Ni kwamba katikati ya wiki tuliweza kusafiri kule milima ya Kisii na dada Linet Aminga
Kwa ajili ya kifo cha baba ya Lorin ambaye ni mke wa ndugu ya Kennedy. So tulimaliza vizuri na tukarudi vizuri.
Tuliweza kumaliza vizuri na tukarudi vizuri, ijapokuwa Linet alienda nyumbani, alafu mimi nimefika salama. So Mungu ametulinda vizuri, mpate kubarikiwa.
Asante sana. Kennedy, wewe huna kitu ya kuongea ama hukupeleka mke nyumbani?
Wana wa Mungu, na wasalimu hamjambo.
Jambo sana.
Nasema ni asante kwa sababu Elder kwa company kina Rorini. Rorini ni wangapi wanamjua? Huyo ni baba mkwe, kwa sababu ndugu yangu ndio bibi yake. Kwa hivyo mimi sikuenda kwa sababu nilijaribu kuomba ruhusa mahali nafanya kibarua, huyo mdosi akakataa. Nikamwambia bibi, sasa hiyo safari nenda mumalize mzuri. Naona Elder wamefika mzuri, wakamaliza mzuri na amefika mzuri. Mnasemaje? Mungu aweze kuwabariki kwa hayo wachache.
Asante sana, tunashukuru. Nimeona ndugu yangu huko Saitoti. Niliona Saitoti mahali. Naomba tafadhali, naomba tafadhali kwa njia ya kipekee, unajua alikuwa mshiriki wetu, na ujue ya kwamba tumemisi nafasi yako sana. Ikiwezekana urudi hapa karibuni.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mimi siku zote nitazidi kupenda undugu kwa sababu standard ya undugu iko juu. Kwa sababu huko penye tumeenda so Mungu atusaidie tu, kwa sababu standard kanisa la undugu inalea mtu vizuri. Ukifika katika kanisa zingine unashangaa. Na siwezi ongea ni nini na nini, lakini standard ya undugu iko juu na Mungu azidi kuibariki hili kanisa. Kwa majina ni
Tunashukuru sana, na ukirudi usalimie Ndoro na umwambie mrudi hapa mapema sana. Naomba turudi hapa mbele kwa sababu ya muda. Wale ambao naona ni kama kuna mwenye ako huko nyuma na yeye. Kuna mwenye ako huko nyuma.
Praise God Church. Pia mimi bado napenda undugu. Saa hizi tuko pale Maji Mazuri SDA Church. Lakini vile ndugu yangu Saitoti amesema, Mungu azidi kubariki Undugu, kwa maana huko hatuwezi ongea maneno ya huko. Mbarikiwe.
Haya, asante sana. Wale ambao wanaenda kutusaidia kwa sababu ya kukusanya zaka na sadaka, tafadhali tutulie. Naomba tukue watulivu kwa sababu sio vizuri kupiga piga makelele. Wenye wanaenda kusaidia kukusanya zaka na sadaka ni mama wetu Kemunto na Joani. Naomba wasalimie kanisa.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
God is good.
All the time.
All the time.
Anayeenda kuombea ni Wele Samuel. Sasa kufika hapo, naomba nimkaribishe Dada Susan alete wale ambao wamebaki.
Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Kabla nikuje huku mbele, taita wale kamati wa Adventurers wote wasimame wawe. Adventurers Council na walimu wote wasimame. Can you wave for people? Kama sio hawa, siwezi fanya kazi peke yangu. Hii kazi nataka kama mmeshikana mkono, tufike hapa pahali. Tukimalizia hapo, I have a family. Hata kama hakukuwa last week, ningependa leo asimame, asalimie watu mahali hapo. Elder Eno. Ako juu ama ako wapi? Amaisan Samuel Odira, can you give the notification? Samuel.
Happy day. Happy Sabbath to you.
Haya, narudi hapa mbele. Tukianza pale mwisho, tuko na John Oule. Yeye ndiye ataita wimbo. Mwenye anatuletea sabuni ya watoto anaitwa Immaculate Ochieng.
Happy, happy Sabbath.
Happy, happy day.
Happy, happy day.
Happy, happy Sabbath.
Then mwenye atatusomea Bible anaitwa Angel Oga.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
God bless.
Then kuna mwenye atatuunganisha na mbingu ambao walitoka mbali, ni kama alisafiri jana. Ameingia hapa leo asubuhi, gari yake ikifika atatuambia jina. Kwa majina anaitwa Daniel Okwanya. So masaa yake ikifika atatuletea mingi yenye Mungu amemtuma nayo. Can you just wait? Asanteni kwa hayo na mkuwe na amani katika nyumba la Bwana.
Amen.
Happy Sabbath once more.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Our key text from today comes from the book of John chapter 8 verse 12, which says, "Again Jesus spoke to them, saying, I am the light of the world. He who follows me will not walk in the darkness, but will have the light of life." Amen.
Tasoma Kiswahili. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndiye nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bila atakuwa na nuru ya uzima.
Tutakwenda song number 133.
Tusimame wote. Amesema tuamke, kwa hivyo ni Kiswahili wengine. Tusimame wote. Wimbo nambari 133.
Popote na Yesu nina furaha, popote na Yesu nina furaha, popote, popote na Yesu niko, popote na Yesu nina furaha.
Anitumako Yesu ndiyo raha, asipokuwapo hapa nifai. Akiwapo Yesu
Sitishwi.
Popote, popote, sina mashaka kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuria. Popote, popote, sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele, popote, popote, sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Tunapoenda kuomba, naomba tukumbukane sisi kwa sisi na tukumbuke Mama Esther Kwamboka ambaye ni mama yake Mary Kemunto ambaye asikie vizuri. Tumuombee tunapoendelea kushughulikiwa na madaktari, Mungu awe ameshughulika kwanza. Naomba tuende katika magoti. Naomba kila mtu, kila mmoja aongee na Mungu kimoyomoyo hadi tunapomaliza kutoka pande hii. Baba mwema, ulio mtakatifu, uliyekuweko tangu mwanzo na unayetupenda zaidi na utaendelea kukua milele na milele, jina lako litukuzwe na liabudiwe milele. Asante kwa sababu ya hii masaa mazuri mchana huu. Baba wa neema, tumeanguka chini ya miguu yako kwa sababu hatustahili chochote. Naomba Baba wa neema utusamehe na utuoshe damu yako Yesu Kristo msalabani, ili Baba wa neema tuweze tukawa watu ambao wanaostahili machoni pako.
Naomba ututakase Mungu wa neema, kwa sababu ni Baba wetu. Mfalme mpendwa, wenzetu ambao hawajisikii vizuri miili yao, sisi zote Baba wa neema tunaumwa, lakini tunaomba ya kwamba utusaidie tupone kwa jina lako Yesu. Na kuna wenzetu ambao majina yao yako hapa, Mungu wa neema, naomba nyosha mkono wako uponyaji juu yao. Namkumbuka Mama Esther Kwamboka ambaye hajisikii vizuri, ni mama yake Mary. Mfalme wa neema, naomba umpe ujasiri na umsaidie apone. Wakati madaktari wanapoendelea kushughulika, Baba wa neema ushughulike wa kwanza, ili jina lako liendelee kuabudiwa kupitia kwake na kutukuzwa milele milele. Unenaji wetu wa siku ya leo, mfalme wa neema, mtoto Daniel namweka mikononi mwako, anapoleta ujumbe ambao umemtumia tangu kuzaliwa kwake. Mungu wa neema, wacha mapenzi yako yatendeke, asinene yale yake, bali anene yale ambayo umekusudia anene kupitia kwake. Ni mengi ambayo Mungu wa neema tunataja, lakini naomba Roho Mtakatifu atuombee, kwa sababu ndio sababu tumeomba tukiamini kwa jina takatifu la Yesu Kristo Bwana na mfariji wetu. Amen.
Happy Sabbath. Ni muda wa kutoa zaka na sadaka. Nawalika vijana kwa dakika moja niweze kuharakisha kuja hapa mbele tupatie wimbo latest. Si ndio vijana? Karibuni. Ni adventurers kwa wimbo mmoja. Kujeni hapa mbele. Karibuni wanao sana.
Ndege wanaoanguka, akiwapenda videge vile unipenda, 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 unipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo. Rangi ya namna nzuri hupamba maua, akiyapenda maua vile unipenda, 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 unipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo.
Liwe vyako, tunakuomba tena uzidi kutubariki, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Nani atatuombea? Nani atatuombea? Nani?
Twaja mbele zako tukiinua jina lako na siku tunaomba zaidi naomba utulinde na katika jina la Yesu, amina.
Nasema aje? Amen. Sermon yetu ya leo inataka kutupeleka wapi? Uganda. Wangapi wamewahi enda Uganda? Hakuna, si ndio? Leo tunaenda wapi? Uganda. Tunaenda na nini Uganda? Na ndege. Tunaenda aje na ndege? Tumefika, si ndio? Tumefika wapi? Uganda. Sermon yetu ya leo inatoka My Dog Does Not Bite. Hiyo ni a frog in the meat pot. A frog in the Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha nini hiyo? Ha? Inamaanisha chura ni wangapi? Kama Teacher Esnas, kwao wako watoto wengi, lakini mmoja alikuwa mwizi, lakini mamake hakuwa anajua, si ndio? Kwa kina Esnas walikuwa watoto wengi, lakini mmoja alikuwa mwizi na mama yake hakuwa anajua, hata brothers wake, ndugu zake, sister wake pia hawakuwa wanajua yeye ni mwizi. Sasa siku moja majirani alikuwa na majirani. Wangapi wako na majirani hapa wanaendanga kwa majirani? Sasa huyo kijana alikuwa anaitwa Kule. Alikuwa anaitwa nani? Kule kwa shamba. Kwenda kwa shamba anashindwa, wakirudi jioni wanapata nyama imekulwa. Tena wakienda tena kesho yake wakirudi wanapata nyama imefanya nini? Imekulwa. Walikuwa wanashindwa ni nani anakula nyama kwa hii nyumba. Na walikuwa wamefunika, akishakula anafunika nyama. Akishakula anafunika nini? Sufuria. Jirani kukuja wanapata sufuria iko wazi. So siku moja jirani wakasema, nani huyu anakulanga nyama kwa hii nyumba? Leo tunataka kumshika, tunataka kujua ni nani anakulanga nyama. Hiyo nyumba imepikwa nyama smart kabisa. Kule akaanza kukula. Akakula hiyo nyama. Kumaliza tumbo ikaanza kumuuma. Majirani kukuja akapata kule. Kumbe kule wewe unakulanga hii nyama yetu. Hii nyama ilikuwa nini? Ilikuwa chura. Chura ukikula sitakuuma tumbo. Kitu hujai kula, si ndio? Kule pia alikula hiyo nyama ikamuuma tumbo. Hii story yetu inatoka kwa Leviticus 19:11. Nani atatusomea hiyo?
It says, do not steal, don't cheat, don't lie.
Kama kule. Nani? Tukue watoto wazuri, tusiibe, tusifanye nini? Tukue watoto wazuri, tusiibe kwa jirani, tusiibe kitu kwa shule, hata kalamu ya mwenzako akianguka usifanye nini? Usiibe, ama unachukua unampea, sawa? Bye bye.
Asante Baba wetu, tumesikia jinsi ya funzo kwamba wizi ni mbaya. Naomba utusaidie Mungu wa rehema, tukiwa watoto ambao ni watiifu, na mara ya kwanza tukutii wewe kama mzazi wetu mkubwa. Baba wa neema, kaa pamoja nasi, tupatie usikivu mwema, ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Amua utumikie Mungu wakati kama bado uko na nguvu. Kuna wakati itakuja ambayo utapata nafasi. Kuna wale wanatamani dakika ya mwisho wapate nafasi hata kuingia kanisani, lakini hawafanyi nini? Hawapati, wako wagonjwa mpaka hawezi amuka. We umeamuka, umekuja. Ni nini unafanyia Mungu ambayo kama Hezekia unaweza hesabu wakati wa mwisho? Leo ni siku ya watoto Adventurers kanisani, ni siku yao, lakini tumekula muda yao mpaka imebaki dakika. Unajua watoto concentration yao ni kidogo, 20-30 minutes wamefanya nini, mambo yao imeisha. Lakini kwa sababu ya programs mingi ya kanisa tumefika hiyo time 5 minutes to saa ngapi? To saa 7. So unajua ikifika hapo, kwa sababu ni program ya watoto, lazima tuulize tuendelee ama tukatishe hapo. Ni program ya watoto, watoto unajua ni hao. So ni World Adventurers what? Day. Haitwi World Adventurers Sabbath, ni World Adventurer what? Day. Na ukiangalia program yetu, we are celebrating 37 what? 37 years. Nani anajua kwa Adventurers? Kama tuna celebrate 37 years, tulianza kucelebrate World Adventurer Day siku mwaka gani? Kwa Adventurers nani anajua anaweza kutujibu? 37 years today. Tulianza which year? Walimu wa watoto? Hakuna watu wa hesabu kwa walimu wa watoto. 1980 what? 89 ndio General Conference na kanisa la Seventh Day Adventist dunia mzima tulianza kucelebrate World Adventurer what? Day. Ni kitu imekaa kwetu. Hata vitu ambazo tunafanya ni vitu ambazo zimekuwa ikifanyika every year. Ama leo ndio ya kwanza? Last year tulikuwa nayo na mwaka hiyo ingine. So for the last 37 years we've been celebrating. So sisi kama kanisa la Undugu inafaa tuzoee, ikifika World Adventurer Day tunakuja kanisa mapema, tunaanza program mapema, ndio hao watoto, si tunaweka future leaders, watakuwa viongozi namna gani kama tuwezi waelekeza kwa njia ambayo inafaa? Si wataongoza tu vile tunaongoza, alafu baadaye kama tunaanza program ya mahubiri saa 7, wakati wao wakiwa viongozi wataanza saa 9 ama saa ngapi? So sisi wenyewe kama viongozi wa sahii tuangalie what can we do so that we can change, ndio tuachie hawa mwelekeo mzuri ambao watafuata na mwishowe watasema mimi nafuata footsteps za nani, ya elder so and so ama deacon so and so ama deaconess so and so kwa kanisa letu. Why do we celebrate World Adventurer Day? We are emphasizing that the children should know how to walk with Jesus Christ, na wanaanza mapema. Mimi nilianza nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa nabebwa na baiskeli na baba yangu tukienda church. Nikiwa mtoto mdogo, sikuwa nimefika hata class 3 ama class 4, lakini baba alikuwa ananibeba, aniachi nyuma, tunaenda na yeye. Na kwa hiyo familia yetu nimekuwa hivyo mpaka wakati huu. So wakati tunakuza hawa wanajua kutembea na Yesu mapema, hakuna siku wataacha. Lakini wale wazazi ambao wamekataa kuwaelekeza vizuri, inafika umri wazazi wanaanza kufanya nini? Kuregret. Tunataka hao watoto wawe na meaningful habits. Tunataka wawe watoto wa kuomba, wajue kuomba, wajue kusoma Biblia, wajue kusoma Bible stories, wajue kuworship, wawe na upendo katikati yao. Alafu kama familia The vital role of the families, leaders, and churches in modeling a Christ-centered life that children can see and imitate. So if you are to imitate, what do they imitate from us as elders that they see, that they can do in their future what? Future life. So sisi kama wakubwa tuangalie what these children will imitate, and eventually they do better than what we have done today. So this global celebration exists to help adventurers recognize Jesus' presence in their everyday what? Life. That's why we are given the topic, walking with what? With Jesus. Walking with Jesus. Wakati unatembea na Yesu, Yesu anaongoza ukifanya nini? Ukifuata nyuma. Huwezi tembea mbele ya Yesu. Yesu anaongoza wewe ukiwa nani? Ukiwa unakuja nyuma yake. Hata kama ni kwa maji. Petero aliomba Yesu afanye nini? Atembee juu ya maji. Wakati alianza kutembea, alikuwa anataka kwenda mbele ya Yesu. Si kiburi iliingia, kumbe mimi pia ninafanya nini? Naweza. Alianza kufanya nini? Kuzama. So, to know how to walk with Jesus in their daily work, their daily lives. They should also learn to follow his light with confidence and also develop a foundation of faith that will guide their choices, character, and spiritual growth for years to come. These are the things that make the church to come with a program all the day, World Adventure what? Adventure Day. Because if they are not led today, kama wataongozwa sahihi, kesho watapata nafasi ya kukuwa viongozi wa kanisa. Kama singeongozwa vizuri na babangu, wakati kama huu ningekuwa nimesimama hapa? Singesimama. Lakini kwa sababu ya mwongozo mzuri, unapata mtoto anakuwa akiwa Mkristo katika maisha yake, na mwishowe anakuwa kiongozi ambaye wengine pia wataenzi wakati wake. And that is what is wanted in us. So we want to look at a short sermon about walking with what? With Jesus. Kabla tujaanza kuomba. Baba wetu na Mungu wetu mtakatifu, nataka kuingia katika maandiko. Tunaalika Roho Mtakatifu atuongoze, utushushe ili Baba wetu wewe inuke, ili Baba wetu tukisoma, tusome neno lako itufundishe jinsi ambavyo tunaweza kuwa tukikutegemea katika maisha yetu kila saa na kila siku. Jina lako litukuzwe sasa hadi milele katika jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mkombozi wetu. The topic is walking with what? Kutembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. So wakati unatembea na Yesu, how do you feel? Wewe mwenyewe una feel aje? Unatembea na Yesu. Watoto wadogo, wakati baba amesema leo tunaenda Uhuru Park ama tunaenda Arboretum ama tunaenda hapa juu inaitwa nini? Uhuru Gardens. How do you feel? Siku hata mnalala. Wengi hawalali, akisikia kesho ni safari, watu wanaenda tour, watoto hawafanyi nini? Hawalali. So imagine baba yako na mama yako wameamka asubuhi, wewe pia umeamka siku hiyo, hata kukunywa breakfast inakuwa kitu imeandaliwa vizuri, kwa sababu watu wanaenda wapi? Wanaenda safari. Na safari hii ni wakati watu wanaenda kujiburudisha. So watoto huwa hawalali, wanaamuka asubuhi, wanajitayarisha. Hata kama saa 3 ikifika anauliza mami, mami kwani hatuendi? Leo hatuendi, basi tulikuwa tuende. Unapata mama bado anatayarisha vitu pochopocho kwa jikoni, anataka watoto wakule vizuri so that wakienda pale wajiburudishe. Ndio tunaambiwa when Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in what? In darkness, but will have the light of life. Ukitembea na Yesu, hautatembea kwenye giza. Ukitembea na mami, mami akiongoza mbele, kuna kitu inakushtua kweli? Wakati dadi yako pale amekushika mkono, mnavuka Kenyatta Avenue, mnaingia Uhuru Park pale, kuna kitu inashtua mtoto. Mtoto anajua ako kwa mkono ambayo itamzingira na itamprotect mpaka aende pale afanye yenye anafanya, alafu afanye nini? Arudi nyumbani. Wakati huo kila mtu ako na furaha, Na furaha. Na ndio furaha hii Yesu anatuambia tukiwa na yeye hatutatembea kwenye giza. Wangapi wamewahi tembea usiku? Watoto nani amewahi tembea usiku? Ukiwa na spotlight, hiyo light ndio inatangulia ama wewe ndio unatangulia mbele alafu unamulika torch nyuma yako? Gani inatangulia mbele? Light inatangulia. That's why ukiangalia hii picha ya picha hii ambayo tumewekewa hapa, ukiangalia hii picha, Yesu ameshika mkono ya huyu mtoto mdogo mdogo, na wakati wanatembea, nani steps yake iko mbele ya Yesu? Naongoza. Ukiwa na light, light ndio inaongoza mbele yako, wewe unafuata nyuma ndio uone yale ambayo yako mbele yako. Sisi kama Wakristo, we are told we are the light of the world. Of the world. Are we truly the light? Mama ako kwa plot pale, leo ni siku ya Sabato, kamba yake hajafanya nini? Hajafua. Lakini siku na neighbor amebaki nyumbani, ambayo yeye ni wa Sunday ama yeye alikuwa Muislamu, aliomba jana, aliomba jana. Mkristo wa Seventh Day amekuwa yeye inajulikana siku ya Sabato anaenda wapi? Anaenda kanisani. And he or she is the light of the world. Of the world. Light amekuja kanisani, amekaa, amesikiza mahubiri, anarudi nyumbani, anapata neighbor amefanya nini? Ameanika nguo kwa kamba zake, eh? Zile ambazo aliacha kwa sababu leo ni siku ya Sabato, ha? Yeye hajafua. Wakati amepata neighbor ameanika, unajua this is the light of the world. Na neighbors wanamwangalia kama light. Mama anaingia, deaconess anaingia kwa nyumba, anachukua kisu. Amechukua kisu, anarudi nje. Badala ambie neighbor kamba yake atoe nguo zake, anakata kamba hizo zote, anafanya nini? Anakata. Wakati amekata kamba zote, nguo za neighbor zimefanya nini? Zimeanguka chini. Na light of the world ametoka wapi? Is this lady truly the light of the world? No. Lakini tunaambiwa we should be the light of the world. Of the world. Those neighbors should see Christ leading us towards what? Towards heaven. The same way we should lead our children to Christ. If you are a father who cannot forgive and cannot forget about what the child has done. Jana mtoto pengine alifanya kitu mbaya, unasema hapana, eh? Wacha nimtandike. Alafu kesho unaamka unapata huyu mtoto, hata hajafanya kitu mbaya, bado ile kiburi iko ndani yako, unasema huyu alifanya nini? Alifanya makosa. Discipline once and forget about what? About that mistake. So that these children can learn from what? From us. Tunapewa story ya Musa. Musa alitembea na wana wa Israeli. Before atembee na wana wa Israeli, tunaambiwa Musa aligrow. Alikuwa katika mahali pazuri, kwa palace. Angalia watoto wa President Ruto wakati huu. Si wanagrow wakiwa pale kwa State House. Maisha yao inaweza kaa kama sisi ambao tunaishi Kibera. Inaweza kaa kama wale wanaishi Rongai. Inaweza kaa kama wale wanaishi Kisumu Kondele. Haiwezi kuwa maisha yao lazima iwe ya klasi ya wapi? Ya juu. So Musa alikuwa kwa mazingira kama hayo. Wakati amekuwa kwa mazingira kama hayo, tunaambiwa Mungu alikuwa anamtayarisha ndiyo awe the light of the world. The world. Mungu akamtoa pale. Musa kwanza akaenda akaanza kuchunga kondoo. Anachunga kondoo, mtu ambaye ametoka wapi? Kwa pale State House. Amechunga kondoo ili Mungu amtayarishe baadaye awe kiongozi wa wana wa Mungu. Musa amekuwa pale. Alafu siku moja akiwa anachunga kondoo, Musa anaona the bush is burning, lakini hiyo haichomeki. Lakini moto inafanya nini? Anaenda pale, anaangalia. Mungu anamuita akuje karibu na hiyo bush ndiye aone ni nini ambayo inafanya nini, inaendelea. Wakati amefika pale, Musa alikuwa na nini? Na uoga. Jinsi hata sisi tunaweza kuwa na uoga tukiona kitu inafanyika, lakini kweli haifanyiki. So Musa alienda pale akiwa na uoga, akatembea, akatembea. Lakini tunaambiwa nini? Mungu alikuwa anatayarisha Musa ili ajue jinsi ya kutembea na Mungu na kukaa kwa Mungu kila wakati katika maisha yake. Kwa adventurers ambao wako hapa, nani anapenda kuja kanisani mapema? Kwa sababu kama unataka kukuja kanisani mapema utajua mengi, mafundisho ambayo yatakuwa, wewe utakuwa wa mbele kujua jinsi ya kukua katika mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Lakini wale wanakuja late, unajua kuna wale wamezoea, hata watu wakubwa anakuja divine hour peke yake, alafu akirudi nyumbani arudi tena afternoon, yeye amemaliza Sabbath yake. Si wako wengi? Hata leo nimewaona. Unajua I was the first person in this church. Nilikuwa wa kwanza, saa 2 haikuwa imefika and I was here. Na sikai hapa karibu. So vile watu wamekuja, nimefanya nini? Nimeona wewe na mimi. Do you love going to church early? Kama ni kazi tungeenda, wengine wangeamuka saa 10, wengine wale wanaenda kuleta mboga huko marikiti, sio saa 9 wameenda. Lakini kwa kazi ya Mungu siku ya Sabato tunakuja kama tumefanya nini? Tumechelewa. Walk with God. Walk with God, with Jesus Christ. So Musa alianza kutembea polepole. So 40 years Musa alitumia akiwa huko jangwani akifanya nini? Akichunga kondoo. Miaka 40 ametoka State House, ametoka kwa ikulu, amko huko nje anachunga nini? Anachunga kondoo. Ndio Mungu amtayarishe ili mwishowe atoe wana wa Israeli kwa nchi ya utumwa akiwapeleka wapi? The promised land. Hao watoto wetu pole. Kukua kwa Mungu si haraka, ni kitu pole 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 pole, step by step, mpaka huyu mtoto ajue kudifferentiate mazuri na mabaya. Akishajua kudifferentiate mazuri na mabaya, huyu mtoto atajua kwenda kanisa ni saa 2, saa 2:30, saa 3 tuko kwa Sabbath school. Na atakuwa hivyo milele milele katika maisha yake. So tunaambiwa in the desert Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli. Musa amewatoa pale, lakini wakiwa jangwani Mungu alikuwa pamoja nao. Mchana Mungu alikuwa anawafanyia nini? Mungu alikuwa a cloud ilikuwa nyuma yao ikizuia nini? Wana wa Misri wasiwaone. So Mungu amefunika nyuma yao ili na usiku Mungu alikuwa anaweka moto ambayo iko mbele yao, kwa sababu Jesus is the light of the world, of the world. So ako mbele yao kama moto, anawaongoza wakienda wapi? The promised land. Are you with Christ? Are you walking with Jesus? Wewe na mimi, is Christ guiding your life? Mungu anakuongoza. Tunaambiwa watoto hao wadogo wanafaa kila wakati katika maisha yao, wakiwa shuleni wawe kama wanaomba Mungu. Wakati mambo imekuwa ngumu sana kwa familia, ukiwa mzazi, badala ya kukimbia kwa waganga na hao watu wa maombi, Omba Mungu, omba Mungu. Put everything to God in what? In prayer. When you are feeling lonely, ama nyinyi hamfeel lonely, hata wanaume wale wameoa, hata wamama wale wameolewa, hata watoto wadogo hawa, there is a time that they feel lonely in their lives. And when you feel lonely, what do you do? Wa Yesu. Wakati uko lonely, unaona maisha imekufika mahali sasa wewe uko peke yako. Maybe you are wale wa Gen Z ambao wako hapa, unatafuta mchumba na ule ulikuwa naye, ulikuwa unaona huyu sasa nitamuoa, ama huyu sasa ndiye atakuwa bwana yangu. Jana amekuandikia message kwa WhatsApp, my friend, imefanya nini? Imeisha.
Kuna rafiki mmoja ambayo hawezi akakuacha katika maisha yako. Na huyu rafiki ndio tunaambiwa kama adventurers na kanisa mzima tutembee pamoja naye ambayo ni Yesu Kristo. Wakati maisha ni magumu, tafuta Yesu utembee pamoja naye. When you are feeling scared, kuna kitu ambayo inakushtua. Hata usiku saa zingine unaenda kulala, kitu inakuamsha. Unapigana na vitu ambazo ufanye nini? Hujui. What do you do? Sana sana usiku, hata mchana. Umeona mtu anatembea mchana na anastuka. Wakati unastuka hivyo, tafuta nani? Tafuta Yesu. Hiyo ndio wakati unafaa uombe Yesu asonge karibu na wewe akusaidie katika hiyo shida. Yesu ndio taa ya ulimwengu. Na hii taa tunaambiwa in the book of Psalms 119 verse 105. Your word is a lamp to my what? My feet, and a light to my what? To my path. Neno la Mungu ambayo ndio tuko nayo, Biblia hii, ndio nuru. Na nuru hii ili upate neno ambayo iko ndani yake, lazima uwe mtu wa kusoma. Huwezi pata nuru kupitia kwa Biblia bila wewe mwenyewe kwenda kwa masomo. Weka matawi yako, saa yako ya kusoma Biblia. Ukiwa mtoto mdogo, tafuta nafasi, soma Biblia. Kama ni asubuhi, soma kitu before uende wapi? Uende shule. Ukiwa shuleni, si tuko na Biblia? Watoto si kuna Biblia shule? Tafuta nafasi before watu waende lunch, usikimbie kukula. Soma verse ndio uende ufanye nini? Upate chakula. Na wakati unafanya hivyo, unatembea pamoja na Mungu wetu. Wimbo yetu ambayo tumeimba ya Adventure Song inasema nini? We are adventurers at home at school at play. We are adventurers. We are learning every day.
To be honest, kind and true, to be like Jesus through and through.
We are adventurers. Wakati tunataka tuwe kama Yesu, eh? Through and through, lazima tuige mfano wa nani? Wa Yesu. Huwezi kuwa kama Yesu na vitu ambazo unafanya ni kinyume ama haifai mbele ya Mwenyezi Mungu. As a Christian we must learn to forgive and forget. Forgive and do what? And forget. Si ati umeshika, eh? Mwenzako alikufanyia kitu 1990, eh? The year 2000 na bado umeshika mpaka leo. Ukikutana na yeye hata unatana, hutaki kumsalimia, eh? Nyumbani inanifurahisha. Makanisa ya nyumbani huwa inanifurahisha sana. Watu wakitoka baada ya divine hour wanapanga mviringo, watu wanasalimiana, eh? Mpaka nani anamaliziwa ya mwisho? Ule mtu wa mwisho akimaliza anafanya nini? Yeye ndiye anaomba. Hapa Nairobi tunafanya hivyo kweli? Na tunasalimiana. Learn to greet one another. Learn to be kind to one another. Learn to be friendly to one another. Because Yesu akiwa hapa duniani, kuna mtu Yesu alikosana naye? Hakuna. Eh? Yesu alikuwa hapa duniani, ndio sababu tunaitwa Wakristo. Na Wakristo, wakati tunaitwa Wakristo, nini inafaa tufanye? Tuige mfano wa huyu Kristo ambaye tunaitwa kwa jina lake. You can be a leader in church, lakini bila Yesu huwezi fanya kazi ya Mungu. Hata kazi ambayo ilikuwa rahisi, ulikuwa unaona wengine wakiwa first elder, kazi inaenda nywee. Ikisemekana tuko na makambi mwezi wa 8, eh? Mwezi wa 5, camp offering, eh? Imefika nusu. Camp expenses imefanya nini? Karibu imeisha. Lakini wewe kwa sababu unafanya ubinafsi imeingia katikati yako, unataka kufanya peke yako, mwezi wa 5 hata shilingi moja haijatolewa camp expenses. Kwa sababu unafanya peke yako, hujaruhusu Yesu atembee mbele yako, akushike mkono, atembee pamoja na wewe, akufundishe jinsi ya kufanya kazi yake. Turudi tukue kama watoto wadogo, kwa sababu Kama tutakuwa kama watoto wadogo, huyo mtoto mdogo ukimchapa sahihi, umemchapa kabisa na umemtukana. Unajua mara mingi tunawatukana kama sisi wa baba tunawatukana wako kama mama yao. Na mama kama anachapa anatukana ni kama baba yake. Si ni kweli? Ama si ni huko kwetu peke yake? Hata hapa kwenu ni same tu. Yeah? So ukishatukana mtoto ni mjinga kama mama yake, huyu mama ulimuoa kwa nini? Na ulikuwa ni mjinga. Yeah? Na tena amekuzalia mtoto mjinga. Mama wewe ni deaconess, lakini yale ambayo unafanya kila mtu anafanya nini? Anaweka question mark. Musa alitembea na Yesu, alitembea na wana wa Israeli mpaka wakafika wapi? Wakafika mahali. Na kwa nini mnafikiria Musa hakuingia the promised land? Mungu anamweka, anamuonyesha, eh? Anamweka juu ya Mount Nebo. Alafu anaonyeshwa the whole of Canaan. Na hakuingia. Unaweza kuwa hivyo ukiwa mchungaji wa kanisa ama ukuwe elder ama ukuwe deacon na deaconess, hao ndio viongozi. Adventure leader yuko hapa, huyu ni kiongozi ya watoto. Kuna Pathfinder leader, kuna young adult leader, kuna PCM leader. Those are leaders in our church. Kuna ule anasimamia pesa. Alafu baadaye utakuwa kama Musa, unawekwa mahali unaambiwa kama ungefanya hivi, unaona hiyo hapo ndio mahali ungeenda kufanya nini? Kujiburudisha. Lakini unaambiwa sasa ufiki, chagua mwingine ambaye atafanya nini? Anaweza fika pale. It will be very shameful to us as Christians. Wakati kama huo tunaambiwa sikujui, sikujui. Na wakati kama huu tumepewa nafasi yote tutembee na Mungu wetu ili tufanye nini? Tufike mbinguni. Wakati tunaomba, tunaomba na watoto wetu. Nani ako na rafiki yake ambaye anapenda sana kwa Adventurers? Rafiki yake ambaye unapenda sana, hata kama yuko kanisani, hata unaona roho yako pia hutaki, wewe pia siku hutaki kuwa kanisani. Nani ako na rafiki yake ambaye anapenda sana? Wakati rafiki yako amegonjeka, what comes into your mind? Unajua hata wewe unagonjeka. Si rafiki yako amegonjeka, hata wewe umegonjeka. Kuna wakati niliona baptismal class huko kwetu, babangu alikuwa mgonjwa na ndiye alikuwa mwalimu yao. Wote hawakukaa kanisani, waliamua waende wakae kwa bedroom ya babangu waombe pamoja. Si hao pia sasa walikuwa wagonjwa? Kwa sababu mzee ni mgonjwa, wao pia wameenda. Ati mwalimu ni mgonjwa, sisi wote tunaenda tunakaa na yeye nyumbani kwa sababu hawezi kuja kanisani. When we have our best friends, we must listen to them. Si unampea story yako na yeye pia anakupea story yake. Na wakati umempea story yake, alafu kesho uende usikie story hiyo kwa mwingine, huyo ni rafiki wa kweli? Tunaambiwa Yesu ni rafiki ambaye unaweza mwambia chochote ambayo inakusumbua katika maisha yako. Ukiwa umri mdogo mpaka ukuwe mtu mzima, mzee kabisa katika hii kanisa, unaambia Yesu yale ambayo yanakusumbua na atasikiza, na utasikia hiyo story kwa mtu mwingine. Huyu Yesu ambaye tunaongea juu yake, ambaye tunafaa tutembee pamoja naye, he cares. Wakati tumedhoofika, wakati hatuna chakula, wakati hatuna manguo, wakati hatuna chochote katika maisha yetu, tumekosa hata school fees, Jesus cares. Si ati atakuacha. Jesus will still be with you. Na atakusaidia mpaka siku ile watoto wanaenda shule, baba yako na mama yako watakuwa wamepata karo ya wewe pia kufanya nini? Kwenda shule. So tunaambiwa tufanye nini? Tuwe karibu sana na huyo Yesu. Wewe na mimi tuwe karibu sana. Adventurers wote tuwe karibu sana na Yesu, kwa sababu bila yeye hatuwezi. Na tukimalizia, tunaambiwa Yesu awe taa katika maisha yetu, awe mwangaza katika maisha yetu. Huyu Yesu alete kindness katika maisha yetu. Huyu Yesu alete courage katika maisha yetu. Awe light ambayo tukiangalia mbele tunaona mahali tunaenda. Ndio tunaambiwa ya kwamba Whoever follows me will never walk in darkness, but will have a light of life. That shines, that light when it shines on you. Kila mtu mahali umeenda, hakuna kitu unakosa. When Christ is in you. Hiyo light ikiwa kwako, umeiona taa ikiwa kwako kama hizi street lights hizi kubwa, hapo nyumbani kwako kuna giza. Hata saa zingine ukiwa huna stima, wewe unatoka tu nje unakula hapo nje, kwa sababu there is light. Na Yesu ndio hiyo light ambayo tunaambiwa lazima tufanye nini? Tutembee pamoja naye. Walk with Jesus, trust Jesus, stay close to Jesus. And in our lives, when we do all that, Yesu atakuwa anatuelekeza pahali pazuri, mahali hatuna kosa kitu chochote katika maisha yetu. Na kama adventurers, learn to be kind, learn to walk with Christ, learn to do things that are good always. Na hata kwa masomo yako hautakuwa mwisho. Kuna shule huko Nyamira inaitwa Nyakimincha. Kuna wakati alikuwa last kwa exams. Mnakumbuka? What did they do? Walienda kwa maombi. Na hiyo mwaka mwingine ambayo ilikuwa inafuata, Nyakimincha ilikuwa top. So you can also be top. Leo uko chini. Umeenda kwa Yesu, umepiga magoti, umeomba. Mungu, mimi sitaki kuwa nini? Sitaki kuwa hii namba nimekuwa. I want to be one of the best in my class. And God will make you the best. There is nothing impossible with God. That's why we are told, with God there is nothing impossible. God can make the impossible become what? Possible. What you are seeing in your life as impossible today is possible with Jesus. And may God bless us. So before tumalize kabisa kabisa, leo ni siku ya adventurers. Na tumeimba we are adventurers at home, at school, at play. We are adventurers. We are learning every day. Hapo katikati ya tuimbi ni kama ile wimbo ambayo nini ambayo tunasema the Lord's Prayer. Ikifika forgive our sins as we forgive those who trespass against us, washiriki wasemi. So hapo katikati tukiimba wimbo pia tunakufa. Hao watoto wako na mahitaji, si ni kweli? Leo ni World Adventure Day, eh? Tarehe ingine inakuja watakuwa na nini? Watakuwa na adventure rally, eh? Na siku ingine watakuwa na nini? Investor pia inakuja hapa mbele na fair yao inakuja hapa mbele. Wako na vitu mingi ambazo wanafanya kama nini? Kama adventurers. Sasa huyu kiongozi peke yake ataweza? Unajua hii department, kila mtoto asubuhi on Sunday wakikuja kufundishwa, kila mtoto anafaa kuja na mama yake ama baba yake. Si ni kweli? So it is a child and parent what? Department. Na wakati tunaendelea hivyo, wazazi wakishatambua huyu mtoto wangu ako na mahitaji ABCD, si anaweza enda kwa mwingine, lakini wachange, lakini watoto wafanye nini? Waendelee. Ninajua tumechoka na kuchanga, si tunachanga sana, lakini siku gani tumechangia adventurers? Tangu tuanze mwaka huu tumewachangia kitu? Unaona hii flag zilinunuliwa na kanisa, iwekwe siku gani? Si adventurer peke yake. Hii flag ni ya kanisa, inawekwa siku ya adventurers, siku ya pathfinders, young adults, siku ya induction, siku ya investiture. Lazima tuwe na flag kanisani, si ni kweli? Na hii si pia inanunuliwa na kanisa. Na imagine hata logo ile iko nayo imebadilika. Unaona hii logo? Hii logo niko nayo. Hii iko hapa na hii iko hapa. Are they the same? So inamaanisha tuko nyuma kidogo. So tunataka leo, tunataka kuchangia pesa kidogo ya kununua nini? Flag ya Adventurers. Tukiwa hapa mimi ndio naongoza, alafu ninaomba, alafu tunamaliza. Si deaconess ama deacon natuletea kitasa. Kwa moyo, si kulazimishwa. Wewe mwenyewe
Popote na Yesu.
Sitishwi popote, popote, sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Everywhere with Jesus you can easily walk. Hata kama kuna kitu unaona inaweza kukuzuia, tembea pamoja na nani? Na Yesu. Yesu ni mweza yote, na katika maisha yetu kama kanisa hii yetu ya Undugu, najua mkiweka mbele ya Yesu yote itakuwa possible, na Yesu atatimiza kulingana na mapenzi yake. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu mtakatifu, umetufundisha jinsi ya kutembea pamoja nawe. Tunakualika katika maisha yetu masaa haya, Kristo utusaidie ili mahali tuko na upungufu, kitu ambayo inaweza kutuzuia kutembea pamoja nawe, Kristo utuondolee. Kama ni magonjwa, kama ni masengenyo, kama ni hizo vitu ambazo huhitaji, Kristo ondoa na tutembee pamoja nawe tukingoja kurudi kwako mara ya pili. Masaa haya tumemaliza program, tunaalika we Baba wetu kusaidia watoto wetu wadogo wa adventurers ili wajue kutembea pamoja nawe na kila kitu ambao wanafanya wakutegemee katika maisha yao. Tunajua maisha imekuwa ngumu katika nchi yetu ya Kenya, hata katika uongozi wa kanisa yetu ya Seventh Day Adventist kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini tunakuomba Baba wetu, chukua usukani ili tuonyeshe njia ambayo tukitembea pamoja nawe mwishowe tutakuwa washindi. Masaa haya Baba wetu, kaa pamoja nasi, tukienda kwa lunch uende pamoja nasi mpaka tukuje in the afternoon kwa program zingine, katika jina la Yesu ambaye ni Bwana mkombozi wetu. Amen.